Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msimu mwingine kabisa mpya wa Tigo Fiesta 2019 tayari umetangazwa. Siku ya jana nilikusogezea namna ambavyo walikuwa wanaizindua Tigo Fiesta 2019, nikakwambia miongoni mwa watu ambao tayari wamepata airtime nzuri zaidi atakuwa ni ALIKIBA, na tayari amethibitisha hilo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. ALIKIBA bwana ameweza kuposti bango zito la Clouds FM, Clouds TV, Clouds Media Group, I mean CMG, ambalo ni la kupromoti Tigo Fiesta 2019 na ule msemo wao mkubwa zaidi ambao unafahamika kama Levels Baby, moja kwa moja kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Na kama ufahamu tu ni kwamba tayari CMG Group, yani Clouds Media Group, wameshatangaza mkoa ambapo inaenda kuanza Tigo Fiesta, na tayari wameshatangaza namna ambavyo hali halisi itaendelea. Tayari wameshaonesha ni wasanii gani ambao wanaenda kufanyika, na tayari tarehe yao maalum kwa ajili ya kwenda kuanzisha hili jambo imeshatangazwa. Na HAS BILLION nimepata airtime na nikasema ni lazima nikusogezee hii story kamili ili uweze ufahamu ni kwa namna gani ambavyo mambo halisi yanaenda kufanyika, lakini pia kila ambacho ALIKIBA amekifanya na kila ambacho pia baba yao amesema, kwa sababu Clouds wanakuambia kwamba baba kasema Tigo Fiesta inaanza, kwa hiyo sisi tunatekeleza. Ni miongoni mwa misemo ambayo of course imetumika na walioitumia wenyewe ni CMG, na tayari exclusive interviews zimeshaanza kufanyika, na miongoni mwa watu ambao wamezifanya hawa ni Billy Harris Bilioni kutokea hapa ndani ya HBTV. Lakini pia tumepata baadhi ya maneno ya msingi zaidi ambayo ameyaongea mtangazaji wa Clouds Media Group, lakini pia ameweza kutangaza ya kwamba iwapo kama watu walidhani kwamba itafanyika kimasihara, basi yale matumaini yao yameshaharibika, kwani inaenda kufanyika kwa level kubwa zaidi kama ambavyo msemo wenyewe unasema Levels Baby. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ameviongea, amesema tunajua kwamba of course Ruge haishi tena, yani Ruge haishi kwenye ulimwengu na mwili kama kwangu na wewe ambao unanisikiliza hapa ndani ya HBTV. Tayari ameshaiaga dunia, tayari ameshafariki na tumeshamzika. So yeye amesema kwamba iwapo kama Clouds Media Group imeshaamua kuendeleza baadhi ya vitu ambavyo tayari vimeshaanzishwa na Bosi Ruge ambaye sasa hivi ni marehemu, siri bado moyo ule ule ambao alikuwa nao Ruge ndo moyo ule ule ambao utaenda kufanya vitu, na huenda ataenda kufanya vitu pia kwa level kubwa zaidi kuliko hata vile ambavyo vilikuwa vinafanyika, kwa sababu nguvu nyingine mpya inaenda kuwa introduced. Na kwa mujibu wa kile ambacho amekisema, amesema anaamini ya kwamba hatokuwepo kimwili, lakini atafurahishwa na kile ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu hakitakuwa kitu cha kawaida kawaida, kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Na all the way kutokea pale CMG Group, watu wote ambao watapata ya time ya kuweza kushughulika na hilo, basi wataenjoy tukio zima la Tigo Fiesta. Na kama ufahamu ya kwamba Tigo Fiesta inaanza vipi, ningetamani ni kuinform ya kwamba Tigo Fiesta tayari imeshatangazwa mkoa ambapo inaenda kufanyika. Inaenda kufanyika Rock City Mwanza. Hapo ndipo ambapo Tigo Fiesta itaenda kuanza, lakini pia Tigo Fiesta itafanyika live kwenye baadhi ya viwanja ambavyo havijaweka wazi, hawajaweza kuviorodhesha kwamba ni wapi na wapi na wapi na ni mkoa gani ama jiji gani na jiji gani. Lakini kwa kwanza kabisa tayari wameshatangaza kwamba inaenda kufanyika Mwanza, na hapo ndipo ambapo Tigo Fiesta 2019 inayotumia msemo wa Levels Baby inaenda kuanza rasmi. Na wewe na mimi pia huenda tukawa ni moja kati ya watu ambao Mungu akitupa uhai mpaka kufikia tarehe 28, basi tunaweza tukashuhudia kila ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye stage ya Tigo Fiesta 2019. Kuna wasanii wengi zaidi ambao tayari wameshajiweka mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hawaendi kinyume na ule msemo wa Levels Baby ambao tayari wameshautangaza CMG, na unaambiwa ALIKIBA, Mfalme Kiba Tayari ameshajiunga na grupu na ameshakuwa ni moja kati ya watu ambao wameshaamua kusapoti kila ambacho kinaenda kufanyika. Ninatamani nipate listi pia moja kwa moja ya watu ambao wanaenda kuburudisha watu wengine kwenye Tigo Fiesta 2019, lakini kwa bahati mbaya bado hatujaipata listi kamili ya watu ambao watakuwa on air na HAS_BILLION. Pia ninatamani niipate hii ili niweze kusogezea pia uweze ufahamu ni watu gani na ni wasanii gani ambao wanaenda kujiunga na huu msimu mpya kabisa wa Tigo Fiesta 2019. Lakini kwa haraka haraka, wale wote ambao ni watoto wa Clouds Media Group moja kwa moja 100% ni lazima atawekwa pale. Au tuwezi kumsahau ALIKIBA, King of Best Melodies Tanzania, mfalme wa muziki wa Bongo Flava, kwa vile ambavyo amekuwa akijiita na kwa vile pia ambavyo mashabiki wamekuwa wakimuita, moja kwa moja itakuwa ndani, na wasanii wengine ambao tayari wameshaandaliwa watakuwa ndani pia live kupitia hiyo Tigo Fiesta. Kuna baadhi ya vitu pia ambavyo ungetamani uvifahamu. Personally pia ningetamani na wewe uweze kuvifahamu ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo vimeandaliwa na ni kwa namna gani ambavyo pia vitakuwa vinafanyika. Moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika itakuwa cha kwanza kabisa ni watu wote ambao ni watangazaji wa CMG watakuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kusupport kila ambacho kitakuwa kinafanyika. Kwa mfano pale atakuwepo mtangazaji ambaye amekuwa akiongoza vipindi vya mapenzi mapenzi zaidi, tunamzungumzia Diva The Boys, atakuwa ni moja kati ya warembo ambao watakuwepo pia, na atakuwa ni moja kati ya warembo ambao watakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wananogesha tukio zima na litafanyika kwa vile ambavyo amejipanga. Ukiachana na Diva, watakuwepo pia watangazaji kama kina Adam Mchomvu, atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele kusapoti, lakini hatuwezi kumsahau pia B12 Bitwangara, mtangazaji huyu ni mtangazaji wa kitambo sana, tokea namfahamu imekuwa ni muda mrefu sana pale Clouds, amekuwa ni mtangazaji wa XXL mpaka sasa hivi bado ni moja kati ya watu ambao wanaungurumisha gurudumu la utangazaji pale Clouds FM. Lakini pia kuna watangazaji wengine amekuwa akionekana zaidi kwenye TV. Tunategemea nao pia kuwaona wakiwa wanazindua huo msimu mpya kabisa wa Tigo Fiesta 2019, na bila kusahau pia wale wote ambao wamekuwa ni sehemu na familia moja kwa moja ya Clouds watakuwa ni watu ambao wataingizwa kwenye hiyo list. Kuna wasanii ambao kwa sasa hivi wameshaanzisha baadhi ya harakati zao binafsi, na miongoni mwa hao wasanii ambao wameshaanzisha hayo tunategemea pia kuwaona humo ndani. Kuna Nandy. Nandy atakuwa ni moja kati ya warembo ambao tunategemea kuwaona ndani ya Tigo Fiesta, japo bado hatujaambiwa kwamba ni time gani na ni Tigo Fiesta ya mkoa gani ambapo anatakiwa aonekane, lakini atakuwa ni moja kati ya warembo ambao pia watakuwa mstari wa mbele kuweza kuperform kwenye stage ya Tigo Fiesta 2019. Vitu vingi sana ambavyo vimeandaliwa hapo ambavyo vinaenda kufanyika ni vitu ambavyo natamani sana uweze kuvifahamu kabla hata vijafanyika, na nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba na kusogezea stories zote ambazo zitakuwa zinajitokeza kuhusiana na Tigo Fiesta ili uweze kufahamu namna ambavyo itakuwa inafanyika. Lakini pia huenda nikawa moja kati ya watu ambao nitaruka live kuhakikisha kwamba nakusogezea Tigo Fiesta 2019 ili uweze kuiangalia pia live kupitia hapa ndani ya HB TV. E bwana, ikiwa ndo kwanza umetutembelea hapa ndani ya HB TV na bado hujapata airtime ya kusubscribe, make sure umesubscribe kwenye channel yako pendwa hii ya HB TV kwa sababu story bado ni nyingi na nitaendelea kusogezea moja baada ya nyingine, na hakikisha pia umetune in kwa sababu kuna vitu vingi zaidi ambavyo ni lazima nikufahamishe kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kuenenda zaidi. Na kwa kukuacha, naomba nikuache na voice ya namna ambavyo ufunguzi unaenda kufanyika wa Tigo Fiesta 2019, na hivi ndivyo ambavyo tamko rasmi la uanzilishaji wa hii Tigo Fiesta linaenda kufanyika kupitia kule kule Lake City jijini Mwanza, Tanzania. HAS_BILLION, that is my name. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way. HAS_BILLION.
Mara nyingine tena niwakaribishe katika Tigo Fiesta 2019, saizi yako level,
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
ambayo mwaka huu Mwanza ndio tunaofungua dimba tarehe 28 mwezi Septemba Pale CCM Kirumba. Kwa hiyo niwakaribishe wadau wote, wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kama kawaida yetu, majirani zetu, mikoa yote iliyotuzunguka. Kama mnavyojua, Fiesta Mwanza ndio shughuli yote, hatujawahi kwenda chini ya viwango. Kwa hiyo narudia tena, tarehe 28 mwezi wa 9 2019. Karibu Tigo Fiesta 2019. Saizi yako leo.
Tigo Fiesta 2019. Size yako.
Levels, baby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.